Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Mwana HAS-BILLION, naomba nichukue nafasi hii kuweza kukukaribisha live kwenye kurasa mbalimbali za magazeti tukapate kutazama habari kubwa zaidi ambazo zimetufikia asubuhi hii ya leo. By the way, leo ni siku ya Ijumamosi alfajiri ya siku ya tarehe 27 mwezi wa 6 kwa mwaka 2020. Tumefanikiwa kuweza kuiona siku nyingine ambapo leo nitakusogezea habari kubwa zaidi ambazo zimetufikia weekend, leo ikiwa ni weekend. Na kwa kuanza leo nitakusomea habari kutoka kwenye magazeti mbalimbali ambayo nayatazama right now, lakini nitahakikisha kwamba hakuna habari ambayo itakupita kwenye ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma wa kila gazeti ambalo nitakuwa nimelipokea. Sasa mi naomba nianze moja kwa moja na Jamvi la Habari. Tanzania yang'ara udhibiti mihadarati. Ni moja kati ya nchi ambazo zimewekwa kwenye takwimu ya nchi ambazo zimeweza kudhibiti mihadarati. Unaambiwa nchini Tanzania kuna kesi nyingi ambazo naziona hapa ambazo zimeorodheshwa haraka haraka kama watu 73,920. Kuna nchi ambayo imeweza kudhibiti upande wa bangi kesi ama watu elfu moja, laki, hii ni 188,489. Lakini kuna kesi mbalimbali ambazo zinaonekana hapa. Kuna cocaine, kuna bangi, kuna pombe zingine na mambo mengine ambayo hayatakiwi. By the way, naiona pia habari ya JPM kujionea ujenzi wa SGR siku ya kesho. New MV Victoria yasubiriwa kwa hamu huko Bukoba. Ni habari ambayo imeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa Jamvi la Habari, gazeti ambalo nimelipokea asubuhi hii ya leo. Ninalo pia gazeti la Jamvi la Habari hili hili upande wa nyuma, ambapo naambiwa Yanga kujiuliza kwa Ndanda FC, lakini Master J atangaza kugombea ubunge Rombo. Ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa nyuma wa gazeti la Jamvi la Habari. Kocha Tanzania Prisons anasema sisi sio ngazi ya Simba kuelekea ubingwa, tutavurugana nao tu, na vurugu za uponza uwanja wa Majimaji. Mwanazbilioni, nimehitimisha hivyo kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Naweza nikakuhamisha moja kwa moja kwenye gazeti la Uhuru, tutazame habari kubwa zaidi ambazo zimepewa kipaumbele. Unaambiwa kitimtim cha naibu waziri Ashatu ni habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini kuna moja kati ya habari nyingine ambayo inaonekana hapa, Zawadi mwenye ndoto kumfikia makamu wa Rais Samia. IFM, hii ni IMF, not IFM, ni IMF. Wanakuambia IMF kuimwagia Tanzania fedha kukabili athari za COVID-19. Ndege mnana kuja na kitu kipya. Zote ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Na kwa upande wa nyuma gazeti la Uhuru naambiwa serikali yazizushia nyundo Simba pamoja na Yanga. Ni kwenye swala la kufungiwa kwa hizi timu kucheza zikiwa na mashabiki, habari ambayo tayari nishaisogeza kwako siku ya jana. Nadhani kama ni mwanafamilia ya HAS-BILLION tayari ulikuwa umeshaipata, lakini sio case. Naomba nikusisitize, make sure kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili usipitwe na habari zenye uhakika 100%. Ninalo gazeti la Habari Leo pia ambapo naambiwa yametimia Ziwa Victoria, serikali ya zibana shule binafsi, IMF yaipongeza Tanzania kukabili corona na ipo tayari kuipa fedha. Kuna habari picha ambayo inaonyesha hapa Ziwa Victoria kama ambavyo pia mwana HAS-BILLION unaweza kuwa unaona. Yes, kwenye Ziwa Victoria tulikuwa tumeshaipokea habari kutoka kwenye moja kati ya magazeti ambayo nishakusogezea, wakiwa wamewakilisha ama wamewasilisha juu ya ujio wa MV Victoria mpya kabisa ambayo imesubiriwa kuweza kuwafikia watu wa Kagera. Habari njema sana kwa wale ambao wamekuwa wakitumia Ziwa Victoria kama sehemu ya usafiri wao kuzunguka pande mbalimbali za ziwa hilo. Lakini gazeti la Mwananchi unaambiwa aliyemnyonga bodaboda naye pia kunyongwa. Habari ambayo nimeipokea right now iko hivyo, IMF kuipatia Tanzania fedha dhidi ya corona pia. Bei ya Tanzanite ya Laizer ilivyofikiwa. Nilikuwa najaribu tazama hapa, wamesema ni kwenye ukurasa wa 4 wameweza kuandika hii, bilionea Mtanzania Saniniu Laizer akiwa ameelekezwa ni namna gani ambavyo ameweza kuipokea pesa yake ya zaidi ya bilioni 7.7. Hela nyingi sana. Sijajua wewe ungeipokea hiyo pesa ungeifanyia nini? Unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment, nami nitahakikisha pia naisoma comment yako na utaona nina like, lakini pia nina conversate na wewe kama utakuwa uko haraka kuweza kureply. Make sure kwamba unakuwa active ndani ya HBTV. Lakini vile vile ninalo gazeti la Nipashe. Serikali yatoa maelezo ulipaji ada shule binafsi. Polisi waua wawili tuhuma za ujambazi na kumnasa mtandao wa wizi wa magari. TAKUKURU ilivyookoa mamilioni ya mastaafu ama wastaafu, lakini wamesema mamilioni ya mstaafu mmoja tu. Mtoto wa tatu wa rais achukua fomu Zanzibar. Hii ni balaa. Mchuano Zanzibar ni moto sana. Nimeona kuna warembo mama zetu kadhaa ambao wamepata nafasi ya kuweza kuchukua fomu, lakini pia nimeona viongozi mbalimbali wastaafu na wale ambao walikuwa kwenye uongozi wa awamu ya 5 kwa upande wa Zanzibar ama Tanzania bara na Tanzania visiwani. Sasa straight up moja kwa moja Tanzania visiwani wamechukua fomu watu wengi sana sana sana. Ninalo gazeti la Mtanzania vile vile. Mgombea urais Zanzibar na wagombea wamefikia watu 30. Mchuano ni noma, watu ni wengi sana. Na unaambiwa hapa mwingine ni wa rais mstaafu ambaye alikuwa kwenye madaraka ambayo yameachiwa ama anaenda kuachiwa. Matumizi ya bangi yamtisha waziri. Watu ni wengi sana. Kuna habari picha ambayo inaonyesha ujenzi wa barabara ambao unaendelea. Awamu ya 5 kazini bado haijalala na haijachoka, wanaendelea na kazi. Barabara kila sehemu. Moja kati ya habari ambayo nimeiona kwenye gazeti la Mtanzania. By the way, ninalo gazeti la Mwanasport pia, ambapo habari kubwa zaidi ambayo naiona inasema Simba ya pora beki akienda Yanga. Matola amaliza show yote kibabe, mara pap Simba kama Liverpool. Bosi wa Yanga kuna mashine 5 hivi zinakuja, mbona watatu koma? Matano mapya ya ibuka kwa Morrison pale Jangwani. Nadhani kama ufahamu chochote kuhusiana na hilo, gazeti la Mwanaspoti huenda likawa gazeti sahihi zaidi kwako wewe kuweza kulipata asubuhi na kuweza kuzisoma habari kubwa zaidi ambazo zimenifikia mimi asubuhi hii ya leo. Unaambiwa inauma, eh? Man United wanateseka vibaya mno. Ubingwa umeenda kwa Liverpool. Liverpool siku ya jana ilikuwa ni siku moja ya muhimu sana kwao. Mashabiki wametamba, wamelinga sana mitaani. Nakumbuka mpaka kila wana HAS-BLLION ambao ni mashabiki wazuri wa mpira, nimeona status zao kuanzia kwenye akaunti zao mama zaidi, status za WhatsApp, kila mmoja alikuwa ameweka kibendera cha Liverpool akiwa analitwaa kombe. Ilikuwa ni noma sana siku ya jana. Moja kati ya habari ambayo nimeipokea na ni moja pia kati ya habari ambazo zimenifikia asubuhi hii ya leo kwa mwana HAS-BLLION, ni moja kati ya good news ambazo nimezipokea. Mimi naomba nikutakie time njema, nikupitishe pia kwa mara ya mwisho kwenye kurasa kubwa zaidi za magazeti. Upande wa Mwana Sports, ukurasa wa nyuma ni Man United kuumizwa na Liverpool kuweza kuwapokonya ubingwa. Upande wa mbele ni Simba ya Pola beki akienda Yanga, lakini kwenye gazeti la Mtanzania ni masharti ada binafsi kwa shule, lakini upande wa Nipashe ni serikali kutoa maelekezo ulipaji wa ada kwa shule binafsi. Mwananchi wao walisema aliyemnyonga bodaboda naye pia kunyongwa. Upande wa Habari Leo yametimia kwa upande wa Ziwa Victoria. Of course, kwa upande wa michezo, upande wa nyuma gazeti la Uhuru ni serikali kuzishushia nyundo Simba pamoja na Yanga, ni adhabu ya wao kucheza bila kuwa na mashabiki kwenye viwanja ambavyo watakuwa wanavitumia. Mwana HAS-BLLION ni upande wa mbele ni kitimtim cha naibu waziri Ashatu.
Habari ilikuwa hivyo. Lakini pia kwa upande wa Jamvi la Habari upande wa nyuma ni Yanga kujiuliza kwa Ndanda FC. Nikimaliza na gazeti la Jamvi la Habari ni Tanzania kung'ara udhibiti wa mihadarati. Wametoa takwimu za namna ambavyo wao wameweza kudhibiti cocaine 58, lakini pia bangi 188,489, watu wakiwa ni watumiaji walioweza kudhibitiwa. Visa ama kesi zilikuwa namna hiyo. Mimi yangu kazi ni kuhakikisha kuna habari ambayo inakupita kwenye upande wa gazeti la Jamvi la Habari. Yako kazi ni kuhakikisha umesubscribe kwenye channel hii ya HBTV ili usipitwe na habari. Nikutakie time njema, endelea kuwa sehemu ya familia ya HAS-BILLION kwa kusubscribe na kubonyeza alama kikengele usipokee habari zote kubwa zaidi za magazeti kila asubuhi. Nikutakie time njema, endelea kuwa sehemu ya HAS-BILLION.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.